Maafisa wa afya wanatoa tahadhari kuhusu kuongezeka kwa visa vya maambukizi ya virusi vya HIV miongoni mwa kina mama na watoto wao katika kaunti ya Kiambu. Takwimu za kitaifa ni asilimia 10.8 ya maambukizi ya aina hii, huku zile za Kiambu ni asilimia 9, jambo ambalo limeanza kuibua wasiwasi. Afisa anayesimamia kitengo cha kuzuia maambukizi miongoni mwa kina mama na watoto katika shirika la NASCOP, Francis Ndwiga, amesema kuwa juhudi zaidi zinapaswa kuwekwa ili kukabiliana na hali hii. Ndwiga alikuwa akizungumza mjini Thika katika siku ya kwanza ya mafunzo ya wiki moja yanayotolewa kwa wahudumu wa afya walio katika kaunti hiyo.
Or something to do with that. I thought, no, this one, I just want to appreciate the good work that you have done, so that I can work with this. And I reported back.
Some of the key contributing factors that are bringing up is there are only two things. One is the issue around the pregnancy level that is within the before you give delivery to a kid, or even beyond, where we say it's called the postnatal care. And one of the key components that we look at, which is one of the contributing factors, is breastfeeding. So we are looking at those two aspects, whereby the county and the national team are trying to analyze through what we call the stacked bar analysis to see what are the key contributing factors within the counties, so that we can now be able to come up with the interventions that will be able to address specific interventions that are within the county.
I would want to appeal to even older mothers, together with the young mothers, because infection goes across the board, that they may be able to go to the clinic as early as 2 months.
Kiambu is rolling out the first, it is the first county that is training the TOTs for community PMTCT. Our rate for PMTCT, it's 9% compared to the national 10.8.
What I'll call or I'll urge young ladies and mothers out there is that let's take full responsibility and let's prioritize health as the core or the driving factor of our lives.